Bila shaka huyu atakuwa ni Sauda. Sauda. Lakini sawa. Embo acha mimi niende nikaeke ulinzi kwa Hawa, maana akili za Sauda nazijua. Na kuomba jaribu kutoa taarifa kwa watu wengine ili mradi mjue mnafanya nini kwa sasa hivi, sawa?
Sawa.
Samahani mama, hivi Sauda nimemkuta?
Mwanangu, Sauda toka asubuhi hayupo hapa, hapatikani kabisa, na hata nikimpigia hapokei simu. Sijui ana tatizo gani.
Kuna taarifa mbaya ya mauaji imetokea. Mamkunga amekutwa akiwa amefariki, tena akiwa ametupwa mtoni.
Unasemaje wewe? Mama Mkunga amefariki? Ah. Sasa ni nani anahusika na haya mauaji?
Sidhani kama huu ni wakati sahihi wa kuongelea hayo. Lakini watu wengi wanamshutumu Sauda kuwa ndo muhusika wa haya, kwa sababu alikuwa anamfuatilia kila nyendo za Mamkunga.
Mungu wangu, hiki kijiji mbona kinalana namna hii? Na kwa nini inakuwa hivi? Na kwa nini huyu Sauda anakuwa hivi? Huyu mtoto mbona ana roho ya Hitler eh?
Lakini huu mpango unaonekana umepangwa zamani kumuhusu Hawa. Sauda anataka kumuua Hawa akihisi kuwa Hawa ndo mtu pekee alomuua Halima. Kwa hiyo huu mpango umeanza kupangwa taratibu mama. Sauda ameanza kukata matawi, sasa hivi anataka kumalizia mashina tu.
Kijana, nakuomba babangu, naomba ukamlinde Hawa tafadhali, nakuomba baba, maisha yake yako hatarini hivyo, naomba ukamlinde mtoto wa watu.
Usijali mamangu, hii ni kazi yangu, najua nini nafanya, kwa hiyo ondoa shaka kabisa kuhusu hilo. Lakini akija Sauda usimpe taarifa yoyote, na alafu kuwa makini naye, usije ukamwambia jambo lolote kwa lile ambalo nimekwambia.
Sawa baba yangu, nimekuelewa. Mimi sitamwambia chochote kile, ila ombi langu kwako ndio lile lile, naomba ukamlinde Hawa tafadhali sana baba yangu. Ah, Sauda, Sauda huyu mtoto lana sumaka kabisa. Yaani mambo gani anayafanya huyu? Ah.
Bado unaninunia? Tutakaa hivi mpaka lini? Kwa nini unanifanyia hivi mke wangu?
Sitaki kuzungumza na wewe kitu chochote kile. Mwandola, nimekubebea huu ujauzito kwa kukuheshimu tu na si vinginevyo. Wewe endelea. Endelea na upumbavu wako. Endelea kunitesa. Endelea kufanya ujinga wako kama ulivyozoea.
Mpenzi, nakuheshimu sana na kukupenda. Mimi nimezaliwa kwenye hiki kijiji, nimekulia kwenye hiki kijiji, nimecheza kwenye hiki kijiji, na kila mtu kwenye hiki kijiji ananifahamu. Na kingine, wewe sio wa kwanza kwenye maisha yangu. Kuna wengine walikuwepo, lakini kwa sasa wewe ndo mke wangu wa maisha yangu. La azizi, nyonga mkaliaini, ndimu mkata shombo. Na kila upepo unapovuma naona kabisa unavuma kutoka kwako na kuja kwangu. Muda wote naisikia harufu yako nzuri, kipenzi changu. Na tumepitia mengi sana ya kuumiza na ya kufurahisha. Yaani tumekula ng'ombe mzima, tushindwe kumalizia mkia tu. Basi hapo tutakuwa tumefeli kabisa kwenye mtihani wa maisha yetu.
Wewe endelea kubwabwaja tu. Bwabwaja tu.
Lakini Mungu atanilipia kwa hili. Nadhani upendo wangu ndio unaoniumiza.
Nakuahidi haitojirudia tena.
Utajua mwenyewe. Lakini mimi nina shida. Naomba unipeleke nyumbani kwa kina Tofa. Nataka nikamuone mamake na Tofa.
Kwa nini nikupeleke kule?
Mondola, usijisaulishe. Kumbuka wale watu tumeishi nao vizuri tu mjini. Alafu mimi ni wajibu wangu, lazima nikamsalimie yule mama.
Basi sawa, nitakupeleka, lakini umenisamehe.
Lakini usirudie tena.
Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini?
Kaka Mapombe, samahani sana ndugu yangu. Yaani huku mambo tayari yameshaanza kuwa magumu. Sauda ameanza kazi yake kama kawaida yake. Yaani ninavyokuambia mambo magumu kweli kweli huku.
Nini kimetokea?
Sauda tayari ameshamuua mama Mkunga. Na kama haitoshi, dhumuni lake bado liko pale pale. Anahitaji kumwangamiza na Hawa. Kwa hiyo tuna mashaka makubwa sana na hili. Kwani nyinyi mmefikia wapi sasa?
Sisi tuko njiani tunarejea. Hata hivyo, unajua huku ni mbali sana. Yaani tumehangaika kweli. Lakini usijali, tunakaribia kufika.
Sawa. Pia itakuwa vyema sana. Lakini kaka, nilikuwa naomba nishauri jambo kwa sasa.
Nakusikiliza.
Unajua kaka, kwa sasa hivi tunawindwa na watu wengi sana. Hususan wale waganga wa bahari. Wana uhitaji mkubwa sana na hiyo fimbo. Mimi nilikuwa na shauri. Kwa nini usimchukue Tofa ukampeleka moja kwa moja kule msituni kule sehemu ya kusomea fimbo? Alafu mimi nitafanya mchakato wa kuongea na waganga wengine ili mradi tuweze kukutana huko.
Ni wazo zuri. Enieni, umekuwa sasa. Sawa, mimi nimekuelewa. Ngoja kwanza niongee na Tofa. Hili nimwambie kusudi sisi tuelekee huko. Na wewe peleka taarifa kwa waganga wote ili muweze kufika pale kwenye eneo husika.
Sawa kiongozi wangu. Lakini pia asante kwa kunielewa. Basi acha kwanza mimi niweze kuweka ulinzi sawa. Alafu nitafanya mchakato wa kuwatangazia waganga wote ili mradi tuweze kukutana huko huko.
Sawa.
He, Yusra, unaenda wapi? Mbona kutwa kuzurazura hivyo dada yangu, shida nini?
Nipo tu nahangaika hangaika. Si unajua dada Sauda ananituma kazi nyingi nyingi.
He, wewe tena wewe Sauda yako. Aya, amekuagiza nini tena?
Naomba nikwambie kitu, lakini usimwambie mtu yoyote. Mwenzako dada Sauda anataka kumuua Hawa. Na hivi tunavyoongea tayari kashamuua Mamkunga.
We Yusra wewe, hayo tumejulia wapi?
Mimi ndo aliyenituma nimpelekee Hawa chakula, na hicho chakula kina sumu. Sasa hapa najiuliza, sijui ameshakula hicho chakula au vipi? Maana hapa nilipo nasubiria tu majibu.
Yusra, Yusra, kwa nini unashirikiana na Sauda? Sauda ni kigeugeu, muda wote ule anaweza akakugeuka, pia anaweza hata kukuua. Naomba fikiria hilo.
Ni kweli, lakini sidhani kama mimi anaweza kuniua kwa sababu michezo yake michafu yote naijua iko hapa. Ila acha tuone, kwa sababu mimi ameniahidi vitu vingi tu na ameniahidi kuona kaka yake Tofa. Basi mimi niko tayari, ili mradi tu anipe zawadi ya kaka yake.
Ah, kwa hiyo wewe ndio maana unashirikiana kumuua Hawa ili mradi umpate Tofa?
Ndiyo, hiyo ndo akili. Wewe unataka tuzeeke kwenye hichi kijiji? Tusipate wanaume miaka yote? Wewe hujui kama ile familia ina nuru?
Aya, sawa. Wewe endelea kuucheza huo mchezo, alafu utaona mwisho wake.
Ila nakuomba usimwambie mtu yoyote.
Akumie, acha nifunge domo langu, maana naogopa kufa. Kwa heri.
Huyu mtoto ni mpumbavu kweli, na kama kweli ameyafanya haya niliyoyasikia, kweli inasikitisha. Na asithubutu kumtendea mtoto wa watu kitendo kibaya, atanitambua mimi ni nani. Maana Sauda mimi hanijui, ananionaona tu, hanijui kabisa undani wangu. Mtoto ametoka mjini, amekuja hapa kijijini kuja kumfuata kaka yake, yeye leo amletee upumbavu. Ah, Sauda la nasumaka wewe.
Odi mama.
Karibuni. Oh, Lucy. Ujambo mwanangu?
Si jambo mama. Za hapa?
Hapa kwema tu.
Nimekuja kukusalimia mama, kwa sababu ninaona tunakaa kijiji kimoja na hatujaonana mimi na wewe kwa muda mrefu sana. Nimepata taarifa zako kuwa umerudi, nikaona nije kukusalimia mamangu.
Sawa mwanangu. Basi karibuni tuketi.
Wewe umeshanifikisha, unaweza kurudi nyumbani. Mimi acha niongee na mamangu kwanza.
Aha, sawa. Ngoja mimi niende. Mama, nakuachia mke wangu, baadaye nitakuja kumchukua. Kwa herini.
Sakina, unaenda wapi huku?
Naelekea kwa kumsalimia.
Oh, bora hata tumekutana. Nimekutana na Yusra. Ametumwa na Sauda aende akamwangamize Hawa. Kwa hiyo wamempelekea chakula chenye sumu ili mradi aweze kufa.
Wewe, hayo unayozungumza na ukweli?
Ndiyo, hayo yote na ukweli mtupu.
Mungu wangu. Hawa, nakuomba sana usithubutu kula hicho chakula wala kukigusa. Tafadhali naomba ukimwage, maana hicho chakula kina sumu, na hiyo sumu kakuwekea wifi yako Sauda. Asante sana Mungu. Tafadhali nakuomba usile hicho chakula. Na kingine, alafu kuwa makini. Ondoka hapo nyumbani, maana wanaweza kuja kukuangamiza. Sawa, mimi nakuja hapo. Asante sana Elini kwa kuokoa maisha ya mtu na mwanawe.
Sawa Sakina, usijali kuhusu hilo, lakini naomba hili swala tusije tukalifumbia macho kabisa.
Hili swala siwezi kulifumbia macho. Ngoja niwasiliane na mtu.
Sawa, acha mimi niende zangu.
Sawa.
Mama, nimekaa kwa muda mrefu sana hapa kijijini. Nimeona mambo mengi sana, jinsi watu wanavyoishi na ukatili unaoendelea hapa kijijini. Lakini mamangu, kuna mambo mengi sana uliniahidi huko mjini, na mpaka sasa hata jambo moja hujatimiza.
Lucy binti yangu, hayo yameshapita na yamekwisha. Sasa wewe umeanza maisha mapya. Hapo ulipo una ujauzito. Basi endelea tu na maisha yako mwanangu.
Ni kweli mamangu, Lakini huyu mtu naishi naye tu, si kwamba nampenda. Mimi moyo wangu, fikra zangu bado zipo kwa Tofa mama.
Wewe Lucy, wewe mpumbavu au una nini wewe? Wewe mjinga eh? Wewe mwenda azimu, una akili sawa sawa kweli wewe? Ah, wewe utakuwa una laana za wazazi wako, na ndio maana umeuza nyumba zote mjini kwa ajili ya mapenzi tu, yaani namaanisha umalaya. Sasa hivi unakuja hapa unamtaka mwanangu. Nisikilize wewe. Tena nisikilize kitu kimoja. Kuanzia sasa sitaki huo upuuzi wako niusikie hapa. Yaani hapa unavyoniona hapa mimi mwenyewe kichwani nina mambo mengi ya kufanya. Yaani ninawaza vitu vingi. Hapa nilipo nimevurugwa. Tena ondoka kabla hujanipandisha pressure.
Lakini mama.
Lakini nini? Eh? Sitaki huo upuuzi. Nimesema kabisa sitaki nisikie unaongea neno lolote hapa. Wewe una maisha yako sasa hivi, una tumbo lako hivi. Una wazimu? Eh? Wewe mwenda wazimu, una akili timamu kweli? Lucy, naomba uondoke. Na kuomba uondoke.
Lazima nishinde hii vita. Siwezi kukubali kushindwa. Na kwa nini nishindwe kushinda hii vita? Nimepoteza ndugu zangu wengi sana. Hapa cha kufanya ni wategee wale njiani. Njia wanayopita lazima nijitege hapo. Lazima nipate hiyo fimbo.
Taarifa.
Nipo tayari kuipokea kiongozi wangu.
Nimeongea na waganga wote. Inabidi tuweze kukutana kule msituni. Kuna jambo la umuhimu sana.
Sawa. Nimetoka kwa Hawa. Nimeenda kuweka usalama wa kutosha ili hata kama kuna kitu chochote kibaya kisiweze kumkuta. Na pia nimemwambia ajifiche.
Ni jambo zuri sana. Je, umemwambia ajifiche wapi?
Nimemtoa ile sehemu aliyokuwepo, nimempeleka sehemu nyingine ili kwa usalama zaidi kwa maisha yake. Alafu nimemwambia pia asiendelee kuonekana onekana.
Umefanya kitu kizuri sana kijana wangu. Sasa basi, inabidi ufanye haraka ili mradi tuweze kufika kule sehemu ambapo inapohitajika. Maana kama nilivyokuambia, watu wote wanahitajika watoke katika ile fimbo. Fanya haraka ndugu yangu.
Sawa kiongozi wangu. Tukutane katika kiwanja chetu ili tuweze kuhudumisha umoja wetu.
Wow. Hongera sana kwa kazi nzuri. Huu ni muda sasa kusherehekea ushindi wetu. Kama nilivyokuahidi, nitakupatia kakaangu baada ya ushindi huu. Natumaini utampenda sana na yeye atakupenda pia. Atakuwa mfalme na utakuwa malkia wake. Ila naomba uniahidi kitu. Utanisikiliza mpaka utakapoolewa.
Nitakusikiliza kwa sababu utakuwa umeniweka kwenye familia nzuri sana.
Vizuri sana. Oh, sasa ni muda wetu sasa kusherehekea ushindi wetu.
Lakini ingefaa tu tukanywe sehemu yoyote ile, sio hapa. Mbona kama unanitia wasiwasi kunipatia hichi kinywaji?
Yusra, unafikiri nitakuua? Ha? Kwa hiyo una wasiwasi na mimi? Mimi nimefanya haya kwa sababu ya kusherehekea ushindi tu na sio vinginevyo.
Hapana dada, unajua.
Usiwe na wasiwasi Yusra. Aya, naomba nipatie hicho kinywaji.
Chukua hiki. Si umeona? Mimi sio mtu mbaya. Siwezi kukuua eh? Haya, kunywa.
Asante sana dada, maana nilikuwa na hofu kubwa sana. Kwa sababu wewe ni sterling mkali sana. Unaweza kunifanya kitu chochote kile wifi yangu mtarajiwa.
Ah, Yusra, Yusra, Yusra. Ondoa shaka juu yangu. Mimi ni mtu mzuri sana na ninakupenda sana wifi yangu mtarajiwa. Ila shida yako ni moja tu. Unaonekana huwezi kukaa na siri. Alafu nimekumbuka. Siri huwa ni ya mtu mmoja. Siri haiwezi kuwa na watu wawili. Kwa hiyo ninapokuona wewe Yusra, unaweza muda wote ukanigeuka, kwa sababu siri ni ya mtu mmoja.
Mbona kama umeniwekea kitu?
Oh, jamani, wifi yangu kipenzi eh? Basi kufa taratibu, afu na hii ili ikawe siri yako ya milele. Alafu usipige kelele, kufa taratibu ili Mungu aweze kupokea vizuri. Umesikia wifi yangu eh?
Habari ndugu jamaa na marafiki, asanteni sana kwa sapoti yenu toka tumeanza Mkoba wa Mama mpaka mwisho wa Mkoba wa Mama. Mko na sisi, tunafurahia uwepo wenu. Mimi kama mimi napenda kuwakaribisha kuwa kuna tamthilia mpya itakayoanza kuruka hivi karibuni kwenye channel ya TANU Plus. Usikose kuangalia hiyo tamthilia, inaitwa Siri ya Mtungi. Ni bonge moja la filamu. Unakosaje kimfano, ikiwemo na mimi nimo. Oya.
Na nafanya hivi kwa sababu nakupenda sana na nahitaji kukuoa.
Siri, siri yo. Siri ya mtungi baba yo. Siri, siri yo. Siri ya mtungi mama yo. Ina mambo mengi siri. Wende kwenye siri, siri yo. Siri ya mtungi mama yo. Siri, siri, siri.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana